Yasbihuna kaghaughai aljaradi, watu siku ya Kiyama watakuwa kama ni makundi ya hao madumadu, makinda ya hao nzige. Yarkabu ba'duha ba'dan, wanapofanya movements makundi yao yanaingiliana yenyewe kwa yenyewe, wengi mno wanakuwa. Fakadhalika nasu, basi na watu watakuwa hivyo hivyo. Idha bu'ithu, watakapofufuliwa kutoka kwenye makaburi yao, yamuju ba'dhuhum fi ba'din, watakuwa wanaingiliana yale makundi yao, kaljaradi walfarash, kama wanavyofanya hao jarad na farash. Kakaulihi taala, ni kama kauli yake Allah alivyosema kwenye aya nyingine, watarakna ba'dahum yaumaidhin yamuju fi ba'din, tutawaacha watu siku hiyo wako katika makundi mengi yanayochanganyika, yanaingiliana yenyewe kwa yenyewe. Watakunu aljibalu, hiyo ni kwa upande wa watu, watu watakuwa hivyo wengi waliochanganyika bila ya nidhamu. Lakini pia tukio hilo halitoathiri watu peke yake, na milima nayo, watakunu aljibalu, na itakuwa milima kalaihni almanfushi, ni kama sufi iliyotolewa kokwa, sufi kavu haina mbegu. Hadha huwa alwasfu thani, huu ni wasifu wa pili wa hali itakavyokuwa siku ya Kiyama. Kwa wasifu huu wa matukio ambayo duniani yapo mnayashuhudia, akili zenu zinaweza zikafanya angalau kidogo imagination, mkafanya makadirio. Watu watakuwa hivyo kama nzige au makinda ya nzige. Lakini milima nayo siku hiyo kwenye tukio la Kiyama itakuwa kalihni almanfushi, ni kama sufi kavu iliyoondolewa mbegu, bimaana itakuwa nyepesi, upepo mdogo tu inaanza kupaa angani. Min sifati dhalika alyaumi almauhuli, katika sifa za siku hiyo ambayo inatisha. Watasiru aljibalu, yatakuwa majabali, yani milima, kasufi almuntathir almutatayir, milima. Na tukisema aljibal sio hivi vijilima vidogo vidogo tu chawelezo sijui kijito upele, ni ile milima mikubwa ambayo ndio vigingi vya kuizuia ardhi. Kuna mountain wall katika nchi za Asia huko unatengeneza Himalaya, milima ya Himalaya, yani hiyo mikubwa kuliko Kilimanjaro, na mingine kama hiyo Kilimanjaro, Meru na mingine milima mikubwa mikubwa duniani. Hiyo ndo Allah kaita autad, autadul ardhi. Ardhi inatulia pamoja na kwamba iko kwenye motion, inazunguka kwa spidi kubwa kuliko vyombo vyetu tunavyotengeneza vya usafiri hapa. Ardhi inakimbia sana, lakini tunaiona kama imetulia. Si ndo tupo hapa tunajisikia tumetulia, tupo kwenye chombo kinachokimbia spidi kubwa, lakini imetulia kwa sababu kuna position fulani muumba kaweka vile vilima vinaifanya ardhi inakimbia, lakini kwenye utulivu. Sisi tunajisikia tuko kwenye amani tu, tuko kwenye utulivu. Tunajenga majumba marefu ya ghorofa, tunapachika tofali moja moja kama hivyo, wala usikii tofali kutetereka, mwenyewe unaliseti unaliweka sawa, unajisikia huko katika utulivu. Lakini ardhi inakimbia kwenye obiti yake, inalizunguka jua kwa spidi ya ajabu kabisa. Sasa siku hiyo Allah anasema milima anainyofoa mle kwenye maeneo. Ikinyofolewa ile milima, ardhi itakosa utulivu, itakuwa inayumba katika kutembea kwake, kama vile unavyoingia kwenye gari long chassis, Fuso labda au Scania au Leyland, barabara iwe nzuri itakavyokuwa, lakini ufanye wewe movement sasa kwenye chombo kinachotembea, lazima huwezi kupata stability, utakuwa unayumba yumba, kwa sababu wewe unafanya motion kwenye chombo ambacho kiko on motion, utakuwa unapata inconvenience fulani hivi. Umefahamiana?
Kama meli inapita Nungwi vile ikiyumbayumba yake, meli inawasaa kabisa, flow yake ni pana, lakini hutembei vizuri. Sasa ardhi nayo, utulivu uliopo sasa tunaojivunia utaondoka siku hiyo. Iko kwenye motion, halafu imeondoshewa vile vitu ambavyo viliifanya itulie katika kutembea kwake. Mfano huu wa meli ni mzuri sana. Siku nyingine unatembea bahari shwari, unauliza sasa, Nungwi tushapita? Ah, tushapita Pemba ile pale, shwari, maji yametulia. Lakini siku nyingine pakichafuka, hamkani. Unataka kwenda kujisaidia toilet, hakwendeki. Ndiyo, eh? Kwa hiyo na ardhi nayo siku hiyo itakosa kabisa utulivu, itakuwa inayumba kupita kiasi.